Pride.
Jina langu ni Casto Agustino Kayombo, ni mkurugenzi mkazi wa MBRACE The Ocean. Hii ni foundation ya Kijerumani ambayo imejidhatiti katika utunzaji na uhifadhi wa bahari. Kila ifikapo Juni 8 dunia inaadhimisha siku ya bahari duniani, na malengo makuu ya kuadhimisha siku hii ni kuongeza uelewa wa watu kuhusiana na masuala ya uchafuzi wa bahari, lakini kuendeleza jitihada za kutunza na kuhifadhi bahari. Sisi kama MBRACE The Ocean katika kuadhimisha siku ya bahari duniani mwaka 2023 tunadhamiria kuratibu zoezi la usafi katika fukwe mbalimbali zilizopo katika jiji la Dar es Salaam. Tutafanya zoezi hilo katika wilaya 4 kati ya wilaya 5 zilizopo Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wilaya ya Kigamboni tutafanya zoezi la usafi katika fukwe ya Kurasini, kwa Temeke tutafanya katika fukwe ya Kurasini, Kigamboni tutafanya katika fukwe ya Longoni, tutafanya katika fukwe ya Mikadi, Tanzanite Beach, Songolo Malini pamoja na Pweza Beach. Kwa wilaya ya Ilala tutafanya zoezi la usafi wa fukwe katika fukwe ya Aga Khan, lakini pia tutafanya Selander Bridge. Na kwa upande wa Kinondoni tutafanya zoezi hili katika fukwe ya Lamada, lakini tutafanya katika fukwe ya Kibo, tutafanya katika fukwe ya The Wave na katika fukwe ya Rainbow. Zoezi hili litafanyika tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023, kwa sababu kwetu sisi kusafisha bahari ni suala moja, lakini tunaamini kuna uhitaji mkubwa wa kuongeza uelewa wa watu kuhusiana na masuala ya utunzaji wa bahari. Hivyo tarehe 10 tutakuwa na kongamano ambalo litafanyika pale katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye ukumbi wa New Library. Juhudi kama hizi za utunzaji wa mazingira ni juhudi za kila mwanajamii. Tunatoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, makampuni, vikundi na klabu na watu binafsi kuweza kuungana nasi katika kuadhimisha siku ya bahari mwaka 2023. Asanteni. Jina langu naitwa Casto Agustino Kayombo, ni mkurugenzi. Tunajikita zaidi kwenye utunzaji wa fukwe kutokana na umuhimu wa bahari na fukwe kwenye maisha ya watu. Kitakwimu, kila mwaka dunia inazalisha takribani tani milioni 300 za plastiki, lakini kati ya tani hizi takribani tani 8 hadi tani 14 huelekezwa baharini. Lakini kwa mujibu wa jukwaa la uchumi wa dunia World Economic Forum, wanasema itakapofika mwaka 2050 kutakuwa na taka nyingi za plastiki baharini kuliko idadi ya samaki. Na tunafahamu duniani kote takribani watu bilioni 3.1 wanategemea mazao ya bahari kama chanzo chao cha awali cha chakula.
So much for joining us at this press conference. Okay. My name is Vin. I'm from Embrace the Ocean, and we are honored to be here at this press conference. Without Casto, we couldn't ever manage to do this beautiful and amazing cleanup here in Tanzania. And I only can express my greatest gratitude to Casto and his wonderful team doing this amazing job here in Tanzania. And at Embrace the Ocean, our mission is to save the ocean, to create impact, to make awareness. And we are so happy that we have the chance to do this here in Tanzania. And we are looking much forward to a long-lasting partnership. And yes, thank you so, so much on behalf of the whole Embrace team from Germany. Thank you.
Naitwa Juma Mohamed Ngitu, ni katibu wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives, lakini tuko hapa leo kuadhimisha kwamba tunatarajia kufanya usafi mkubwa kwa ajili ya Dar es Salaam ambao ita consist bichi au fukwe 7 ambayo itakuwa wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Temeke. Lakini kubwa zaidi ambayo tunakwenda kulifanya kuhamasisha ushirikishwaji wa jamii, uelewa kabisa wa kawaida, watu wa kawaida ambao wanaishi katika jamii zetu, kwa kushirikiana na vijana, madereva bodaboda, vijana ambao wanahusika na
Mkuu wa fukwe za Feri na Aga Khan.
Kuelekea tukio hili la The Africa's Biggest Cleanup ambapo tutakwenda kusafisha fuko hizo saba. Pia dhima yetu ya mwaka huu ni promoting innovative solutions to ocean pollution. Kama wote tunavyojua umuhimu wa bahari kwa maisha yetu ya kila siku. Kama wote tunavyofahamu, bahari inatoa karibia zaidi ya 50% ya oxygen ambayo wote tunavuta, na pia bahari huchukua zaidi ya 30% ya carbon dioxide ambayo tunatoa kwenye anga. Kwa hiyo kwa kupitia haya tunaona kwamba bahari ina umuhimu kwa viumbe hai na kwa kazi nyingi ambazo binadamu wote tunafanya. Kwa hiyo kama
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.